Ongezeka kila siku kwa ALLY SALIM.
Msemaji.
Una jitu wa mtumba pale Kennedy Wilson Juma, wana wasiwasi gani? Bado hata angeumia Kennedy kama kisikia ameumia nani? Anaingia ni chuma.
Leo umekula suti, ulijua msemaji mwenzako amevaa
Mimi mchezaji bwana wewe.
hiyo ndo medali.
Mimi nilijua tu kwamba leo tungepata ushindi. Na ndio maana chona hii suti ni mpya, labda umeiona mpya eh? Hii suti ni mpya, lakini vile vile asubuhi nikajiandaa vizuri, nikaenda saluni, nikafanya masaji ya kichwa, nikanyoa, nikapendeza, kwa sababu nilijua leo ni siku ya sikukuu, leo ni siku ya sherehe, ni siku ya mnyama kwenda kuchukua ngao ya hisani, na nikafanya maandalizi yote. Sikuwa na wasiwasi na hii mechi hata kidogo, hata dakika zilivyokuwa zinakwenda, wala sikuwa na pressure. Nilijua tu yule takufa tu, mwache endelee kusumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Amejaa kwenye penati na tulitaka kumuonesha ubora wetu kwenye kila eneo. Mechi ya mwisho tulimfunga kwenye dakika 90 goli mbili safi. Mechi hii tumekuja kumfunga kwenye penati. Kwa hiyo huyu bwana hatuwezi popote. Kwenye dakika 90 hatuwezi, kwenye penati hatuwezi. We are Simba Sports Club. Na tulitaka kupata ubingwa wa ngao ya hisani ili tutengeneze mwanzo mzuri wa ligi. Lakini kama haitoshi, tulikuwa tunahitaji kurejesha ngao yetu. Mara mbili ambayo tumepoteza ngao, tumepoteza mbele ya bwana Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kumfunga hii leo turejeshe ngao. Tungechukua ngao kwa kumfunga Singida pengine au kumfunga nafasi ya tatu labda isingenoga. Ilipendeza kumfunga Yanga ili tupate raha. Na tulisema wazi kwamba mechi iliyotuleta Tanga ni dhidi ya Yanga, na mmeona.
Ngamia yupo?
Ndo mpanda sasa hapa
Ngamia.
Huku naimba naye.
Unaimbaje?
Ngamia wangu anifae jangwani. Swali jingine.
Msemaji, kikosi hiki sasa baada ya mashindano yao kumalizika kimetoa taswira halisi ya kikosi cha Simba kwa msimu huu?
Kwa sasa tunashangilia. Ehe. Sasa ni muda wa kula good time. Tunaenda kushangilia. Baada hapo tutatoa taswira, tunaelekea kwenye msimu ujao.
Ulikuwa unauliza waondoke au wabaki?
Mimi wangeondoka usiku. Ngoza.
Baada
Sisi tutaondoka asubuhi. Mchana dunia ona.
Paredi ipo ama paredi hamna?
Bado tushayakusanya yote matatu. Tumeanza na hili na tukimaliza hapa ligi kuu Azam Sports, hapo ndo napiga paredi la kufa.
Ushauri wako, penalti za ALLY SALIM wamtie kwenye documentary?
Ingependeza. Ni historia haijawahi kutokea katika nchi yetu. Very important kuandika hiyo historia. Amedaka penalti tatu. Anaifuata, anaifuata, anaificha, anaifuata, anaificha. Na kwa kweli tunampongeza golikipa wetu wa golikipa Daniel Cadena amembadilisha pakubwa ALLY SALIM. Mara ya mwisho Simba kwenda penalti, ALLY SALIM aliruhusu mabao katika penalti zote ambazo ilikuwa ni kwenye ligi ya mabingwa pale. Lakini baada ya mechi iliyofuata ya penalti ameweza kudaka penalti moja. Leo amedaka penalti tatu. Maana yake ni kwamba kama kuna mechi nyingine kesho itakwenda kwenye penalti, ALLY SALIM atadaka penalti zote tatu, tano, kwa sababu ana improve kila siku. Na wakimwangalia ALLY SALIM nyuma yake tumemletea golikipa, kocha magolikipa mzuri Bwana Daniel Cadena, amemboresha na amekuwa na confidence ya hali ya juu sana.
Ulimwambia nini ALLY SALIM kabla ya mchezo kuanza?
Hapana, mimi siongeagi na wachezaji. Ni kazi ya walimu. Mimi huwa nawapongeza tu baada ya kazi kumalizika.
Hii kwenye gari ama inaenda kukaa ndani?
Hii inatengenezwa kwenye mnyama pale. Afu imeandikwa winner.
Bwana, hebu tembea ule mwendo wako.
Na hii ni gold tupu, labda kama mjui.
Ni dhahabu hiyo.
Dhahabu tupu ya dhahabu tupu ya Ya Bulyanhulu, no, Bulyanhulu.
Kutoka Geita.
Dhahabu tupu. Bulyanhulu unapajua?
Ahmed, kwa mara nyingine Robertinho ameweza kuwakalisha watani. Hii inaweza kutosha kwa Robertinho.
Robertinho atawafunga Yanga mpaka siku anaondoka katika hii ardhi ya Tanzania.
Kocha mwingine.
Hakuna kocha yoyote Anaweza akafurukuta mbele ya Robertinho. Robertinho ana password ya ndani kabisa ya kuwafunga Yanga, yaani salama yao wamwombee Robertinho aondoke, lakini Robertinho atafunga asubuhi, mchana na jioni.
Kocha Gamondi jana kwenye press alizungumza ya kwamba yeye hana pressure na dabi, kwa sababu kitu ambacho kinampa pressure zaidi labda mwanawe akose kula. Hii kwako wewe kaaje, na leo umepata ushindi?
Ya Gamondi aulize Gamondi.
Semaji, tunataka tuone mwendo wako. Baada
Ah.
Afisa habari huyo sasa akiwa anaondoka kwa mdaha chukua medali na huku akiwa anazungumza na huku akiwa anaimba nyimbo ya ngamia.
Pambe. Mwendo ubingwa huo. Mimi siwezi kutembea kama nimemaliza nafasi ya pili au nafasi ya tatu naumwa. Yaani lazima madaha. Ah, no, huo ndo hatari sana huo. Ah.
Ni afisa habari huyo